Habari za wakati huu, karibu katika Sabini Sports Update. Nitaka nikutanabaisha na kukujuza kwamba klabu ya Manchester United yaendelea kung'ara katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Hii imekuja tu baada ya wachezaji wake ambao wanawakilisha mataifa ya nchi zao kuwa wameendelea kuwa wanawakilisha vema sana timu ya Manchester United. Mpaka muda huu tunavyoongea, Bruno Fernandes raia huyu wa Portugal ameweza kuwa amefunga magoli mawili na kuasisti magoli mawili, lakini pia Marcus Rashford akiwa ameweka kambani magoli matatu. Lakini pia imekuwa hivyo hivyo kwa Casemiro ambaye ameweza kufunga goli la ushindi ambayo iliwezesha timu ya taifa ya Brazil kuweza kutinga hatua ya 16 bora huko nchini Qatar. Lakini pia Antony amekuwa akijumuishwa kwenye kikosi cha taifa ya timu ya Brazil, lakini pia Fred Rodriguez pia amekuwa akicheza katika timu ya taifa ya Brazil. Pia Harry Maguire japokuwa amekuwa akisuasua katika klabu ya Manchester United, kwa sasa amekuwa akicheza vizuri sana England akiwa anacheza pale sambamba na John Stones. Hivyo Manchester United wameweza kuwa na msimu mzuri sana katika michuano ya kombe la dunia huko nchini Qatar. Lakini pia Luke Shaw amekuwa wa moto, pia amekuwa amecheza vizuri sana mpaka muda huu akiwa na assist moja ambayo imeweza kupelekea goli katika huko nchini Qatar. Lakini pia Manchester United wamekuwa wakihusishwa na signing ya kumtaka mshambuliaji kinda huyu kutoka timu ya PSV Eindhoven huko nchini Uholanzi, Gakpo, ambaye anawakilisha katika timu ya Uholanzi, amekuwa mpaka naye muda huu ameweza kushinda goli tatu. Kwa hiyo wenyewe wameweza kusema, mashabiki mbalimbali wa Manchester United duniani wakiweza kutamba kwamba wakisema kombe la dunia hili ni la Manchester United, kwa sababu katika vitu vingi ambavyo vinatokea Manchester United wachezaji wao wanaweza kuwa wanapata tunasema airtime kubwa sana ya kuongelewa, kwa sababu wameweza kuwa wakiamua matokeo wa mechi nyingi sana. Labda inawezekana ilikuwa ni hatua ya makundi, ngoja tusubiri tuone hatua ya 16 bora kama wataendelea kung'aa au itakuwa tu ni upepo wa hatua ya makundi. Basi mpaka muda mwingine, hii ni Sabini Sports Updates, nilikuwa nakujuza tu katika mtu ambaye muda huu atakuwa na furaha sana ni Erik ten Hag, kocha wa Manchester United. Anayo kazi kubwa ya kufanya pale ligi kuu nchini Uingereza itakuwa imerejea tarehe 26 mwezi Disemba, kama wiki tatu zijazo. Mpaka wakati mwingine, asante. Mimi ni Sport Boy wako na ambaye nakuletea habari hizi za michezo, naitwa Saidi Sabini, midfielder fundi kabisa ambaye anacheza kwa kupasia na kata shombo. Asante sana.